Ya pili tulipata agression hapa busiku na batu wenye kushikilia silaha wenye hatukubatambua kama ni banani, bakakuya kututishia na kutupiga masasi hadi karibu kufa, tuliponea chupuchupu.
Ine nilenikambo litenda ele ela tukio ya lole la pana longe yoendele alonge lusuku juu kwanza twalulala mitema boba yungwa masese manga tona ochielewa nga ele ichwano lo yelo tochwendaro rema isangane bwe kumbe mala masase mabi mupikwano.
Kuna wale ambao wanakwenda kushikwa na silaha, wanakwenda kutawanyika ovyo na silaha, alafu wanawashika kwa muda mchache tena wanawachililia. Ili inakuwa tatizo kwetu sisi raia. Ingekuwa heri yule yote ambaye anakwenda kushikwa bamshikilie kabisa, sheria halali litende kazi.
Naam, ndugu mtazamaji wa The JoFa TV, kwa majina uniita jina langu Hamisi Magodoro, mtoto wa Mama Shura. Na leo niko Kibonjo hapa ambako wako hapa kwa kuchukua kitambulisho kama vile rahia, nikikuja kuambia kama cha kwangu mimi. Na nafasi hii siku ya leo mtazamaji, ni nafasi ambako raia wengi wanakuja kujipatilia kitambulisho hicho, lakini imeonekana watu wasiojulikana kwa kukuja na silaha na mara moja ya kuanza kupiga mituto ya risasi, na hivyo mara moja kutegemea hawakujua kati ya wale wafanyakazi wanaotumika kazi mle ndani kusema kwamba hawakujua kama lengo lao ilikuwa nini. Hivyo mara moja tulijikita kuingia kundani zaidi tujue, maana mara hichi walitueleza pamoja na watendakazi wa mle ndani walikuwa na haya ya kusema mbele yako. Kiongozi, tunahitaji kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina bananiita Biambe Mtaki Chidorise.
Wewe ndo msimamizi wa senta hii?
Ni kweli mimi kama vile msimamizi wa senta hii hapa ya uandikishaji wa watu.
Sisi tuseme kwanza pole. Je, ilikuwaje? Tupige story kidogo ya mvungamano na silaha nzito nzito zikasikika hapa kwetu.
Ndio tumeshakubali kwa hiyo pole ambayo mnatupatishia. Ni kweli silaha zimesikilika hapa. Ilikuwa usiku wa majuzi ndipo walinda usalama walikuwa hapa kama vile polisi. Ikatokea mamida saa 5 za usiku. Walikuwa wakizunguka zunguka hapa kwa kulinda usalama. Baada hapo wakasikia mlio wa masasi ikatokea tu pembezoni yao. Baada yao wakaangalia nyuma wakakuta masasi yanatoka pembeni tu karibu ya mti fulani. Ikabidi nao waitikie kwenye milio ya silaha pia. Punde kidogo akakimbia. Ila tumemshukuru Mungu kwa maana askari polisi hakupata maarifa fulani wala hakupata jidaa fulani, bali watu wamebaki usalama kabisa.
Wala inakuwa ni msongamano ambao wa majibiano, ikikuja watu kuchukua vitenda cheti hapa, mnakuwa mnajibiana kwa kusema kulipisha, ina maana nao wamesirika hivyo.
Unajua kwenye kwa watu wengi ni lazima kila mtu atajielewa kivyake. Si kila mtu ambaye atakwenda kulizika kupitia masuala ya mtu mwingine. Na huenda kupitia ile inaweza kukua, lakini kwetu sasa au sisi hatuna yale kweli. Ila watu wanakwenda kutolewa vibaya. Kila mtu anapenda aje tu kivyake, gisa anajisikia na aingie kivyake tu. Alafu sisi kupana usalama au kuonyesha namna gani wanapaswa kufanya au kukubali ile. Ila kabisa usalama tunao mzuri tena. Watu ndio wapende kutusikiliza tu.
Watu wanataka wajue, je, vitendakazi viko vizima wala kuna baadhi ya vingine vimepata ajali kidogo?
Hakuna kitenda kazi kimoja ambapo kimepata ajali isipokuwa tu mlango wa shule ndipo umepata ajira, kwa maana umekwenda kutobolewa na mabani. Ndio.
Na hivyo baadhi ya wamoja kuja kuwa msaada yoyote, wala serikali imeshasema nini kwa sababu mnatumikia serikali?
Msaada wa serikali tumeona umefika hapa kwanza usiku kwa kusaidia serikali nyingine au wale walinda amani. Wamefika kabisa wakasaidiana nao kufanya utafiti, lakini hawakufaulu kushika mtu yeyote kwa zile saa. Mida mifupi chache pale baadaye wakashika mtu mmoja, lakini mpaka saa hizi yuko chini ya ulinzi wa kiserikali. Asubuhi ndio serikali zote zimewajibika na kuanza kufanya utafiti na kuuliza vipi imekwenda kuendeka, lakini sote mpaka saa hizi hatujajua kivipi kweli au halali kabisa au hakika nini kimetokea.
Na je, na hao ambao walikuja, je, baadhi ya umoja ameshikwa, imeonekana ni watu tu binafsi wanashikilia tu silaha kinyume ya serikali wala?
Mpaka sasa tutambue kwa maana tukumshikana silaha au kitu fulani cha kuonyesha ni bandia. Ila mida ambapo masasi imekwenda kulia na mida hii naye amepatikana mahali hapa. Na ni pale tu wamekwenda kumshika. Lakini hatuwezi kushuhudia kweli tumeshika na silaha au kitu fulani au kisu au mpanga, hamna.
Basi wa ujumbe wako unaweza akatuma ujumbe gani ambao wanatutizama muda kama na huu?
Ujumbe ni nyingi tu, lakini tutakuwa finyo. Wa kwanza ni kuambia raia kwamba itulie, iwe na uvumilivu kama sisi tunakwenda kuvumilia.
Kwa maana ni vigumu umati tunao hapa kwetu kwenye senta ya Baraka kumaliza wote kwa siku chache kwa kubeba, kwa kushika kadi zao. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, tunasindikiza ujumbe tu kwa serikali lipate kuongeza walinda usalama, kwa maana ni wachache sana hapa kwetu kwenye senta la Baraka. Baraka imeshakuwa jiji, na wakati tumeshakuwa na jiji ni lazima ongeze walinda usalama wawe wengi tu, wasiwe na finya kutia walinda usalama wachache katika jiji letu la Baraka. Lakini mpaka pale naweza peleka onyo lingine kwa serikali, ijapokuwa mimi ni mtu raia sasa siwezi wapasha onyo, lakini ni lazima tusaidiane. Kuna wale ambao wanakwenda kushikwa na silaha, wanakwenda kutawanyika ovyo na silaha, alafu wanawashika kwa muda mchache tena wanawachililia. Ili inakuwa tatizo kwetu sisi raia. Ingekuwa heri yule yote ambaye anakwenda kushikwa bamshikilie kabisa, sheria halali litende kazi. Sheria lisio kwa yule ambaye anabaka tu, anayeiba tu kikawaida, anakwenda kuiba kapano, wanamushikilia nani uzamini. Lakini wale wote ambao wanakwenda kushika kukamatwa na silaha wanawaachilia tu kiovyo. Hapo serikali ingejitahidi ipate kuatia nguvuni kabisa.
Na basi kiongozi, bado sijakuacha hivi, na watu wanategemea kwamba wakichukua zile mashini zinaweza enda tumika kule, wala zinatumika na mitandao ambao ni makodi pini ambazo nyinyi mnazijua kama vile siri
Asante, mimi siamini kwamba zinaweza zikatumike kule. Kwa maana ninaomba vitu vingi. Ikiwa nabeba mashini, sina makadi, haliwezi likatumike. Nabeba nani mashini, sina betri ya kuongeza moto au zile sola, haliwezi likatumike. Yaani ili ipate kutumika, ubebe mashine, ubebe makadi, ubebe vinginevyo, hata zile vidole vya mkono vya kutumikisha.
ya mkono.
Alafu vidole vyangu mimi nabakiana navyo. Sasa kivipi vitatumika? Yaani hapo siaminie kweli.
Kodi wanatia vidole vyako wewe.
Vidole vyangu kuna zile clay USB, ni zile zote kodi ziko mule ndani.
Basi nikushukuru siku ya leo. Mama ntobe jirani wa hano ano onga amwe etelwano achi uwe ne ne kambo beni.
Ine nile nikambo litenda ele ela tukio ya lolela pana longe endelea longe lusuku juu kwanza twalulala mitema boba yungwa masese manga tona ochielewa nga ele ichwano lo yelo tochwendaro rema isangane bwe kumbe mala masase mabi mupikwano adi bibo lolo lusuku ila meshi achita abile itoka na batangu tumia kwanza ankete bamanyela endelea ele twalo sanga bimo bilashi bya masase kabisa bile ano bino mlango watobolwa tona ochielewa kabisa nga ili anga byachwa ole twalomanya.
Ye unaba na lumbakobo linkaji wa hano unaba na emoisasanyi iso iwazia wala bana baba ambaka wala bana betu.
Shina bana ukyo wakika mpaka shalo bamona. Echo twaluungwa tu masase lakini uibamona shalo bamona shina wazianga bali bawambaka manga bali babeni shina manya bibi.
Ombo yabasolokoto betu tabachulu bunda bunda ambaka iwazawaza nibo ambaka maton quartier bana ba nibo batumia bibi tabalu bunda bunda wala beni.
Bo peta balo bunda tawo.
Na baza anlo elo balu mubwela bile ntebe basolokoto bambuka.
Baibo tabalo ndabalo cholola tu balo tumia ankete tu bolola basi bwenda bo oya. Kabile fuja tayo sila.
Sa twashukuru ma.
Asante ama.
Meno mubuchi wa beni.
Chena ni muchibweto nye myamkelelwa.
Asante sana. Basi atukuachie hapo, tukaenda kwa linda usalama ambao walikutaniwa siku ile. Basi tunamkaribisha kwa majina, tukuite nani mzee wangu?
Mimi naitwa Commissaire Ayamba Ashibu Joseph, commandant sécurité hapa kwa Lorema mu EP Mizimu. Bon, c'était leo sijui kama ilikuwa siku ya leo tuko siku ya kwanza. Bo, siku ya pili tulipata agression hapa usiku na batu wenye kushikilia silaha wenye hatukubatambua kama ni banani, bakakuya kututishia na kutupiga masasi hadi karibu kufa. Tuliponea chupuchupu. Mbo, tuliona kwenye walikuwa ni chini ya mti fulani hivi, na tuliona pale vimvuli karibuni ya watu wanne, na wakati waliotupiga masasi sisi wote tukaanguka tukalala chini. Baadaye tukajikokota fasi fulani na sisi tukaanza kujibia kwa mashambulizi. Hapo ndipo tulipoita wenzetu nao kwenye telefone, wakakuja kutusaidia kwa msaada, tukawafuatilia tukawakosa, lakini hapa kwetu tulibakia hakuna chochote kiliharibika. Vyombo vyote vya kazi vya seni viko salama, lakini wao walienda kwa sababu na sisi tulijibia na walitukuta na sisi tuko vizuri, tulikuwa sawa sawa kabisa, tukawajibia na njoo vile walirudi, hawakufaulu hata lolote hapa hivi.
Wewe nadhani ya kwamba swala hili kwa serikali, je, unaweza kuwa na mtazamo gani kwa ambao wanafanya hivi?
Bo, mimi ninaweza kuomba kwa serikali kwa sababu kuhimiza watu surtout wa chef de quartier, wale watu wanafanya vile ni watu wanatoka mjini wao.
Na wale ni wa vijana wenye kushikilia silaha nyuma ya sheria. Ningeomba sheria ifuatilie na wafungwe ili wahukumiwe kupitia hali yao gisi wanafanya makosa kwa kufanya vurugu, wanaua watu usiku, wanaingilia watu usiku bila wao kujulikana na serikali. Na mtu mwenye anaweza kushikilia silaha ni yule mwenye anajulikana na serikali, na wewe kama hujulikana na serikali maana yake uko bandia, na kazi ya bandia anapashwa kushikwa na kutupwa gerezani na kuhukumiwa kufatana na vitendo vyenye alitenda. Yeah.
Asante sana. Nakushukuru.
Sawa, na mimi nakushukuru.
Ndugu mtazamaji, umeona malalamiko hivi, tukimbilie wapi na tuseme nini? Maoni yako ni nini? Mara hii ya wengi nchi Kongo inapolilia heti vitambulisho vinakuwa vidogo sana na mashine hazitumiki. Haya malalamiko tena, hivi serikali imeanza kupigwa masase na watu wasiojulikana. Unadhani rais wetu afanye nini? Andika ukurasa wako wa maneno hapo, tutayafata, lakini usikose kucomment na kushare pamoja marafiki. Chai.